Raia wa Tanzania waliokuwa wakishikiliwa mateka jimbo la Kivu Mashariki nchini Kongo wamerejea nyumbani leo baada ya kuachiliwa huru siku kadha zilizopita. Mashehe hao wamerejeshwa nyumbani kwa msaada wa serikali ya Tanzania. Muda mfupi kabla ya kusafirishwa kuelekea nyumbani Zanzibar, Azam News ilipata fursa ya kusikia walivyopitia katika mkasa huo wa hatari.
Tulishangaa sisi, hatukujua hawa ni askari wa serikali au ni askari wa porini. Mpaka tulipofika porini wakatuambia sisi bwana ni askari wa pori yani. Basi ikawa tumekubali ile hali. Kwa hiyo tukakaa kule wakaanza kutupa yale madai yao yani. Wakasema sisi bwana mtupatie dola 20,000 halafu ndio mtoke hapa. La hivyo mtakuwa hamtoki, mtakufa hapa. Kwa hiyo hali ikaendelea kama hivyo, kila siku tunategemea labda itakuwa kesho kesho, mpaka zikatimia siku 30 yani. Alafu tena baadaye wakasema sisi nyinyi ni wazee, inaonekana hamna kitu na kwao ni mbali. Kwa hiyo wakatuachia kwa huruma yani.
Inadaiwa mashehe hao walitekwa na kundi la watu wanaodaiwa kuwa ni waasi wa kundi la FDLR. Kuachiliwa kwao kunatokana na jitihada za pamoja kati ya serikali kupitia ubalozi wake wa Kongo na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa.